Karibu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa Arusha, mahala ambapo kunachezwa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL baina ya wenyeji Singida United ambao wanalazimika kutumia uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid baada ya kutokuwa tayari kwa uwanja wao wanamfua pale Singida, leo hii wakiwakaribisha Azam Football Club ambao wametoka umbali mchache tu kutoka hapa, kwa maana mchezo wao uliopita walikuwa mjini Moshi wakicheza dhidi ya Mafando Polisi Tanzania, wakati kwa wenzao Singida United mambo si mazuri sana ukizingatia mpaka hivi sasa katika msimamo wa VPL wako nafasi ya mwisho wakishika mkia na manahodha wa pande zote mbili wakiwa wanarusha shilingi pale kuamua ni nani ataanzia wapi na nani ataanza pia vile vile. Daudi Mbweni ni watazamani wa African Lyon akiwa ni nahodha kwa upande wa Singida United na Agrey Ambrose Morris nyota wa Azam Football Club na nahodha pia wa matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC, na wakiwa wanapata picha ya pamoja pale wakiwa sambamba kabisa na kamishna wa mchezo Damian Mabena kutoka Tanga, Ali Simba kutoka Geita ndio mwamuzi wa kati, Joseph Masija ni line 1 na Frank Chavala kutoka Mwanza ni line 2, wakati fourth official ni Abdulaziz Ali kutoka hapa jijini Arusha.
Naam, ni kweli kabisa.
Na kabumbu ikiwa inaanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana Sheikh Amri Abeid Kaluta Stadium hapa Arusha. Ni Singida United walima alizeti hawa dhidi ya Azam Football Club, mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa dakika zote 90 utakuwa nami Alwatan Ramadhan Goda sambamba na Ali Shamdoe kukupa tahadithi ya kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu. Nicholas Wadada weka mpira moja mzuri ndani huku kwa Donald Ngoma, lakini anaambiwa tayari umekwisha otea Donald Ndombo Ngoma.
Hii ni kama vile ni sehemu ya mpango wa Singida United kwa leo kwamba wakati wanapocheza wajaribu kuangalia sana, lakini inaweza kuwa na madhara kwao baadaye kama wataendelea.
Mmoja kati ya wapigaji wazuri basi ni Agrey Morris. Agrey Morris anakwenda nje, goal kick.
Naweza kusema kwamba ni moja kati ya mashuti mazuri na haendi mbali, anaanzia karibu, lakini mipira yake inakuwa na athari kweli kweli. Leo ikiwa ni tarehe 1,
Othman Idi Chuji unampita ule mpira, anatoa umiliki wa mpira sasa. Nafasi nzuri sana kwa Azam Football Club. Obrey Chola Chirwa, nafasi adhimu sana imepotea kwa Azam FC. Ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Chirwa.
Naam, ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Chirwa na kipa aliwahi kwenye njia. Alipiga mpira vizuri, lakini katika eneo la chini na kipa akawa amewahi.
Mashabiki wa Azam FC.
Labda pengine uwepo wa Chuji na Chaima leo na Sex pengine kumeweza kufanya timu walau kuwa sasa na mwanzo mwingine mzuri. Ngoja tuone.
Haya, pasi ya kisigino ile kutoka kwa Emmanuel Manyanda, mpira moja ndani huko anacheza mlinda mlango Mwadini Ali Mwadini. Unaweza kusema ni shambulizi hatarishi la kwanza ambalo amelifanya Singida United katika lango la Azam FC tangu mchezo huu kuanza, kutoka kwa Elinyesia Sumbi. Elinyesia ndio ambaye alikuwa analengwa na ule mpira, ilikuwa ni cross ile ya Saidi Mkwazo.
Na mara nyingi mipira kama hii,
Idi Selemani kule kumekwenda Idi Kipagwile sasa. Anaondosha na kataa ule mpira Ochirwa! Amekwenda kusawazisha makosa yale Owen Chaima, wakati jaramba huku la mashabiki wa Azam FC likiendelea, walikuwa karibu kufurahishwa zaidi na Obrey Chola Chirwa kutokana na makosa ya kiulinzi.
Kama alivyosema tangu awali kwamba Chirwa ni mzuri sana katika maeneo kama yale, mipira hii iwe ya kichwa au ya miguu. Na hapo tunaweza kusema kwamba ni juhudi pekee za golikipa baada ya kukaa njiani zimeweza kusaidia, lakini kulikuwa na beki nyuma, tujue kama ungepita angeweza kusaidia ama namna gani. Bado amekuwa msaada huu ni Chaima mpaka sasa.
Haya, bado analisakama lango, weka mpira moja ndani huko! Ni namna gani ya kufungua mwaka kwa Azam Football Club kupitia kiungo mahiri Bryson Raphael. Salamu za mwaka 2020 zikitolewa uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Azam Football Club Wakifungua pazia la mwaka 2020 kwa style yake, kwa bao maridadi kabisa kutoka kwa kiungo fundi zao la Azam Bryson Raphael, akiwafurahisha wana Azam na akiwapa salamu za Happy New Year. Mambo yameanza kuwa mazuri kwa Azam FC, akifurahi kweli kweli kocha Aristi Kasioaba, kazi ambayo kijana wake Bryson Raphael amefanya. Aliingia akitokea bench katika mchezo dhidi ya Coastal Union, akaanza dhidi ya Polisi Tanzania na ameanza tena dhidi ya Singida United and what a goal.
Naam, hii inaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kocha amekiona kwa mchezaji huyu, lakini pia ameingia katika historia 2020. Bao lake ndio lilikuwa la kwanza katika msimu wa ligi hii katika kipindi hiki cha raundi hii ambayo inaendelea.
Bruce Kangwa sasa tenga pasi ile, bado Donald Ngoma amefanikiwa weka mpira moja mzuri ndani huku, Idi Selemani
Kosefu wa umakini umemnyima Idi Suleiman bao. Alihitaji kuupeleka pembeni tu na sio kuinua. Pengine hadithi ingekuwa nyingine saizi, akionyesha kusikitishwa na kupoteza nafasi adhimu, nafasi ya wazi au nafasi mujarabu.
kama alitaka kuua nyoka hivi Idi Selemani, na akijuta na kujilaumu kweli kweli. Shekwa pembeni huku kwa Idi Kipagwile, anajaribu kuingia ndani. Idi Kipagwile anatoka mlinda mlango Owen Chaima, wanachanganyana na mlinzi wake yule. Mwamuzi anasema ni kona. Idi Kipagwile na jukumu la kona kwa Azam FC. Weka kona moja ndani huku, inachezwa tena na kuwa ni kona ndugu. Kushaanza haraka haraka Azam kwa Nicholas Wadada. Anajaza majalo ndani huku Nicholas Wadada. Nafasi kwa Yakub Mohamed. Yakubu amepoteza nafasi ile katika hali ambayo hakuwa akibughudhiwa kwa namna yoyote ile. Yakub Mohamed
Hii ndio tofauti ya mlinzi na mshambuliaji. Manake alikuwa katika eneo ambalo ni rahisi sana kupata goli, na mpaka Yakubu anakwenda kule tayari ameshagundua kwamba hapa panaingilika. Hiki ndio kinachofanya wafanye mabadiliko.
fanya badiliko na Mkwazu naona anakwenda bench. Mabadiliko yakifanywa kipindi cha kwanza na kocha Ramadhani Nswanzurimo. Namna gani? Obrey Idi Selemani, nafasi ile Donald Ngoma, Bruce Kangwa wameshika vichwa kwenye benchi pale la Azam.
Azam wanaendelea kukosa magoli ambayo wakati mwingine unaweza kushindwa kujua kwamba kwa nini haya magoli yanakosekana. Na kama hili lilikuwa ni swala tu la uamuzi, lakini Owen Chaima ni wa kupongeza sababu kuonyesha papara baada ya kuona amezidiwa, akaongeza utulivu ambao umesaidia kumchanganya mpigaji, hatimaye ukambabatiza yeye, akasimama tena, anaangalia kipi cha kufanya, akalala, na mpira uliopigwa hivi ukatolewa ukaenda nje na kukosa goli la nne la wazi, licha ya kwamba wanaongoza bao moja hadi muda huu.
Haya, Idi Selemani akipangusa wa kwanza, tenga pasi ile kwa Obrey Chola Chirwa. Chirwa aika mpira moja kutambaliza chini chini huku bado. Oh.
Maka imekuwa kama katabia sasa kwamba wanafanya vizuri wasogea eneo la Singida United, lakini wanakosa maarifa ya kufunga na wanatengewa vizuri.
Idi Kipagwile
Ukiangalia nafasi hii imepotea.
jaribu kwenda sasa, Manyanda Emmanuel jaza mpira moja ndani na mabatiza Yakub Mohamed, inakuwa ni kona kwa Singida United. Itazaa nini kona hii kwa walimali zetu? Weka mpira moja ndani, ugongwa kichwa unakwenda nje na kwa goal kick.
Ilikuwa ni makosa ya walinzi wa Azam kumruhusu mpigaji yule akapiga kichwa cha namna ile. Kama angelenga lango basi pengine mambo angekuwa mengine. Tazama vyema katika marejeo ya picha.
Alikuwa ni aliyeingia hivi sasa Felix Zakaria. Idi Kipagwile. Idi Kipagwile tena Anajaribu kumfinya mtu Idi, bado anasumbua mtoto Idi, weka mpira moja ndani huku, unaondoshwa lakini haujaondoka sawa sawa. Tolewa nje, huo ni wa kurushwa kuelekezwa Singida United. Usharusha kwa Donald Ngoma. Kangwa offside.
Bruce Kangwa leo anaamua kupanda baada ya kuona kuna upenyo na pengine
Zinakamilika 45 dakika za mchezo huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa jijini Arusha. Naam, kabumbu ikiwa inaanza kwa awamu ya pili. Karibu sana tumalizie ngwe hii ya pili na ya mwisho ya mchezo huu baina ya Singida na Azam, kujua ni nani ambaye ataibuka na alama gani katika mchezo huu. Utaendelea kuwa nami Alwatan Ramadhan Goda sambamba na Ali Shemdoe kwa matangazo haya ya moja kwa moja kutokea hapa jijini Arusha. Unawekwa mbele kule, wanakwenda kupambana. Frank Zakaria anakwenda chini. Frank Zakaria, mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Haya, anakwenda kusema nini Ali Simba? Hii ndio ilikuwa hali halisi. Bruce Kangwa alikwenda kuania mpira dhidi ya Frank Zakaria ambaye alikwenda chini, na mwamuzi kwa utashi wake akafasiri kwamba ni fair challenge, na kadi ya njano akionyeshwa Frank Zakaria, ambaye Shaban Idi Chilunda anaingia kuchukua nafasi ya Obrey Chola Chirwa. Mabadiliko ya kwanza wakifanya Azam FC katika mchezo huu dhidi ya Singida United, akifanya mabadiliko mengine Chilunda kwenda kukaa imara Eric Emmanuel. Nico Wadada ambaye umecheza ndivyo sivyo, ni free kick kwa Singida United. Mpira mzuri sana unakuja kuchezwa na kuokolewa. Mudathir anacheza pasi ya kifua kwa Nico Wadada, anachelewa na anaibiwa mpira na Six Mwasekaga, weka mpira moja ndani huko, ya cheza unatolewa nje, inakuwa ni kona kwa Singida United.
uhai umeongezeka kwa Singida, na hapa ndipo ambapo Azam anatakiwa kuwa makini kweli kweli. Goli moja si kitu, ukifanya makosa kidogo linarudi, alafu mchezo unaendelea kuwa mgumu zaidi.
Mabadiliko mengine yakifanywa na Azam FC, Salmin Idi Hoza kiingia kwa upande wa Azam. Anasema ngoja kwanza, si tunasekaga na kona ile imeanza fupi. Mwasekaga 6 cheza mpira moja ndani huku, ndio tayari umekwisha toka nje, huo ni goal kick. Kwa mmoja mrefu huku kumtafuta Frank Zakaria, anakamata mlinda mlango Frank! Nilisema kuingia kwake kumebadilisha hali halisi katika safu ya ushambuliaji ya Singida United. Frank Zakaria anamnyanyua katika bench kocha wake Ramadhani Nsanzurwimo na kuwafurahisha Walima Alizeti Singida United, akifunga bao la kusawazisha na wakiwa wameduaa Azam FC, akijibu mapigo ya salamu za mwaka mpya kwamba hawatoki patupu. Frank Zakaria Ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Saidi Mkwazu na hajamwangusha kocha Ramadhani Nsanzurwimo akiandika bao la kusawazisha kwa Singida United. Kijana ambaye anaonekana kabisa kwamba ana dhamira ya kufanya jambo tangu alipoingia kuchukua nafasi ya Mkwazu.
Niliyasema haya kwamba Singida wanaonekana kuwa hai zaidi na pengine wanaweza wakafuta kile ambacho Azam wamekipata na kuweza kufanya mchezo uje kuwa mgumu zaidi.
Madhambi yamechezeka. Salmini Dihoza weka mpira moja ndani huko, bado Donald Ngoma anapiga ile, lakini inakuwa ni finyu, lakini anakataa Eric Emmanuel. David Natei ameamua kucheza mrefu kumtafuta Frank Zakaria, anatoka mlinda mlango Mwadini Ali na kukamata.
Mwadini amefanya kazi nzuri, ameangalia Frank Zakaria jinsi anavyokwenda kukimbia.
Chilunda, Nicholas Wadada, pasi ile kwenda nje ule mpira kwa goal kick.
Ni mipango mizuri Azam anafanya japo haikuzaa matunda, na kila mmoja anajaribu kutafuta nafasi ya kupata matokeo kwenye mchezo huu.
Inatolewa nje, mwamuzi anasema ni kona. Masekaga kienda kula sahani moja pale na Yakub Mohamed, kwa mpira moja ndani huko, goal kick.
Na ndio ile wanaweza kusema almanusura.
Chupu chupu walikwenda kuwania wachezaji wawili mpira wa Singida United. Anapambana Shabani Idi Chilunda, anaweka mpira ule chini. Chilunda anapiga na ubatizo ule mpira kwa maisha Kibona. Idi Kipagwile anajaribu kuingia mwenyewe, Idi! Goal kick.
Unaweza ukamwona Idi kama kuna kazi anaifanya japokuwa haijazaa matunda mpaka sasa, lakini Singida wasipokuwa makini na hii mipira ambayo wanaruhusu ipigwe, mmoja unaweza kumshinda golikipa ukambabatiza mtu ukazaa bao la pili kwa upande wa Azam.
Kona ikienda kuchongwa na Eric Emmanuel. Jaza kona moja ndani huko. Mchezo wa kichwa na kwa Azam FC. Haya, nafasi huenda ikawa hii kwa Azam. Umetengwa sasa kwa Shaban Idi Chilunda. Atafanya nini?
Amefanya alichofanya.
Wamekwisha ongezeka walinzi wa Singida United. Kipagwile jaza cross moja ndani huko. Anacheza Owen Chaima. Hoza. Salmin Idi Hoza jaza mpira moja ndani huko. Anauondosha Eric Emmanuel. Bado haujaondoka. Umiliki ni wa Azam FC kupitia Nicholas Wadada. Idi Kipagwile jaza cross moja ndani huko. Imekwenda kumkuta Idi Selemani Naldo offside.
Kati Idi anakwenda pia alionekana kuwa na wasiwasi, lakini mchezaji shurti uende usikie filimbi ndio useme la. Pengine alikuwa kwenye wakati mzuri, amefanya kizuri. Saga pointi tatu kila mmoja kwa wakati wake.
Haya, maridadi sana mkusha ingia. Nafasi ile mpira moja ndani huko anakamata Owen Chaima. Aliingia vizuri sana. Namna gani shuti lile lilikwenda kuwa dhaifu. Haya. Chilunda! Jaribio zuri sana amefanya Shaban Idi Chilunda. Ni bahati mbaya tu kwa Azam alikuweza kujaa langoni. Na yuko chini mlinda mlango Owen Chaima.
Huu ndio muda wa magolikipa pia kutumia maarifa yao, waidha kweli katika kufuata mpira wamekutana na jambo au hajakutana na jambo, labda katika kuanguka chini pale ameteleza kidogo akajigonga, au kuna sehemu ilipata maumivu, lakini kumwangalia kwa jinsi alivyosambaa ndio hivyo, alikuwa anavuta pumzi kidogo.
Ya.
Ronaldo Hoteli kwa Singida United, Six Mwasekaga kisigino kile mpira moja ndani huko.
Hii ndio inaitwa nafasi ya wazi kabisa ambayo Singida hawajapata tena nafasi kama hii katika muda wote, na pengine wangeweza kuipata katika muda huu, mambo angekuwa mengine kweli kweli.
Alichokifanya Frank Zakaria ni kula ganda akatupa ndizi. Amekwenda kuingia yeye wavuni, mpira ukapita. Nafasi adhimu kweli kweli, build up safi sana, na bila shaka amepata maumivu alipokwenda kuserereka kule wavuni.
Ameserereka vibaya kweli kweli na ametumia miguu na mikono, lakini katika ujasiri mkubwa amesimama,
Shaban Idi Chilunda kusha kuweka mpira mwingine huku kwa Idi Kipagwile, ameanguka na amenyanyuka. Idi Kipagwile atafanya nini? Idi weka mpira moja ndani huku, nafasi! Idi Selemani, Idi Naldo anasema haiwezekani kupotea katika jiji la Arusha, haiwezekani kupotea katika uwanja wa ugenini. Bao maridadi sana, akibebwa pale na Juma yule kwa kile ambacho amekifanya na kuwapongeza mashabiki wakiwa wamerejea katika furaha wa Azam Football Club. Idi Selemani Idi Naldo akiwanyanyua Azam kwa kuandika bao la pili. Furaha imerejea Chamazi, furaha imerejea kwa mashabiki wa Azam FC, na akienda kushushia kwa maji taratibu. Kazi nzito sana akiwa ameifanya. Kama unasema wanalipana vile, uzuri gani huo ambao anauonesha Idi Kipagwile? Setup safi akaukuta, kama vile utasema wanalipana kwa bao ambalo amelifunga Bryson Raphael.
maji yenyewe ya uhai akiwa amekunywa. Lakini nilisema tangu mapema majaribio ya Idi Selemani yanaweza kuwa hatari, pamoja na kwamba anakosa kosa, na amethibitisha kile ambacho tumesema, na wenyewe Waswahili wanaweza kusema kwamba usiku, japokuwa muda unaendelea.
Kusharusha Emmanuel. Haya, kiapply kasi ile Idi Kipagwile na mwendo anao kweli kweli. Ametuliza pressure kwanza, waje anajaribu kumtikisa Natei, ameunyanyua vizuri sana ile kwa Nicholas Wadada. Alama tatu za pili katika michezo mitatu ya ugenini wanaocheza Azam FC, wakikamilisha ziara ya kaskazini mwa Tanzania kwa kupata alama 6. Walichokifanya pale Moshi katika uwanja wa Ushirika ndicho ambacho wanakifanya katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa Arusha. Twende kwa James Samuel kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho kitazungumzwa baada ya mchezo huu kumalizika.
Sini katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha zimetamatika hivyo siku ya kwanza ya mwaka 2020, Azam FC wakianza na ushindi katika ligi kuu. Goli la jioni kabisa la Idi Selemani Nado limewapa ushindi Azam FC na kupata matokeo katika mchezo huu. Mchezo ulikuwa ni mgumu, Azam wakiwa wa kwanza kufunga bao, lakini jioni kabisa akaja Frank Zakaria akasawazisha. Idi Selemani ameenda kuwainua Azam FC ambao walikuwa wanaonekana wamechoka pia. Naye hapa mfungaji wa bao tunaweza tukasikia kutoka kwake. Dakika za mwisho umefunga goli la ushindi siku ya kwanza mwaka 2020. Unajisikiaje kwanza?
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mungu, lakini cha pili napenda kusema jitihada, usichoke, usikate tamaa, goli muda wote unaweza ukafunga.
Makosa ya ambayo mliyafanya kipindi cha kwanza na mkakosa nafasi nyingi sana. Kipindi cha pili baada ya Singida kurudi mchezoni kuwashambulia sana, kupata goli la kusawazisha, nyinyi kama wachezaji, substitution ambazo alifanya mwalimu, aliingiza wengi vijana wadogo akatoa wachezaji wenye uzoefu. Mlikuwa mnajimotivate vipi nyinyi na kipi ambacho mliambiana na kujituma kwa dakika zote?
Teacher alivyoona vile akataka kuleta vijana ili tuwe tunacheza kwa spidi kwa sababu bado tuna umri mdogo, lakini mpira ni mchezo wa time. Kipindi cha kwanza mechi ilikuwa yetu, kipindi cha pili dakika za mwanzo mechi ilikuwa yao, na jioni Mungu akajalia mechi ikawa yetu, nikaweza kuipa ushindi timu yangu.
Kwa mashabiki wa Azam FC sasa watarajie yapi baada ya matokeo haya?
Waje kwa wingi, sasa hivi tunahisi tuko nafasi ya pili. Lengo letu la msimu ni kuchukua ubingwa, ndio lengo letu. Tukienda Mapinduzi tukiwa tuna mechi na Yanga tutajiandaa vizuri.
Kila la heri na malengo yote ya timu.
Nashukuru.
Huyo ni mshindi ama mtu ambaye ameamua matokeo ya mchezo huu leo, Hidi Nado ambaye amefunga dakika za jioni, lakini kumbuka pia goli la kwanza yeye alihusika kwenye kusababisha. Kulia kwangu naye nyota ambaye alitokea katika bench kipindi cha kwanza na akaja akaleta Ali Tete kwenye upande wa Azam FC, Frank Zakaria. Kwanza pole kwa matokeo yasiyoridhisha kwa upande wako.
Nashukuru, asante, nashukuru.
Ulikuwepo katika bench, umeingia, ukaweza kusawazisha goli na ukaifanya backline ya Azam FC isiwe na amani. Unadhani ni kipi ambacho uliweza kukiona ukiwa nje na mwalimu alikwambia nini wakati unaingia?
Yaani cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu. Nimetokea kwenye injury ya muda mrefu. Nimekaa toka mwezi wa 9 sijacheza mechi yoyote. Nimeanza mechi ya leo, nimepata kuweza kufunga goli. Nilichokiona kwenye benchi pale na kufuata maelekezo ya mwalimu, mwalimu ananiambia kwamba wale ma center forward hawana spidi sana na mimi na spidi. Kwa hiyo kidogo kimenisaidia kwa hicho.
Timu yako Singida United mmeongeza watu. Wewe umetoka kwenye majeruhi ya muda mrefu, lakini kuingia kwako ni kama usajili mpya tu kwa sababu timu iko kwenye hali mbaya. Asman Idi Chuji, Owen Chaima, Six Mwasekaga, nini ambacho unakiongea na unaona nuru ipi kwa Singida baada ya mechi hii?
Mimi napenda kuambia mashabiki wa Singida wasikate tamaa. Na hisi hata wao pia wameona mechi ya leo tofauti na mechi zingine za nyuma. Mechi ya leo kidogo imeonyesha kitu. Kwa hiyo nawakaribisha mashabiki wa Singida, kuna vitu vizuri vinakuja mbele yao.
Shukrani, nikutakie heri kwa mechi zinazofuata.
Nashukuru.
Huyo ni Frank Zakaria, nyota wa kikosi cha Singida United. Licha ya kwamba wamefungwa, yeye alikuja kuwalaza na viatu watoto wa mtaani, wanasema mabeki wa Azam FC. Ametoa nini ambacho mwalimu wake alimwambia, kwa sababu hakuanza na sababu ilikuwa ni majeruhi ya muda mrefu, lakini alitokea katika bench kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili ameingia, amefunga goli, lakini kuna matukio mengi ambayo ameyafanya kwa Azam FC na defense line yake. Baada ya matokeo hayo, Azam wamepata pointi tatu muhimu ambazo katika michezo mitatu ya ligi katika ukanda huu wameweza kufungwa mchezo mmoja na kushinda michezo miwili. Matokeo mazuri kwa Alistika Swaba, anaweza akasema hivyo, lakini kwa Singida United wana mengi ya kuweza kurekebisha na kuweza kujitoa kule waliko, lakini mwanga unaonekana kwenye timu yao. Nikurejeshe kwake Alwatan Ramadhani Ngoda kuhitimisha ziara hii na mchezo huu kutokea Sheikh Amri Abeid jijini Arusha.
Imekamilika vizuri ziara ya Azam Football Club na inakamilika hapa jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, ambapo Azam Football Club wamefanikiwa tena kuanza mwaka 2020 vizuri baada ya ushindi mtamu wa mabao 2-1, na Arusha imekuwa sehemu nzuri kwao kama jinsi ambavyo ilivyokuwa katika mji wa Moshi wakipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Alama 6 kutoka ukanda wa kaskazini, na walipata ushindi ulionawirishwa na mlima Kilimanjaro, na sasa wanapata ushindi ambao unanawirishwa na mlima Meru kutokea hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda kwa niaba ya mwenzangu Ali Shemdoe. Full time uwanja wa Sheikh Amri Abeid, Singida United 1, Azam Football Club 2. Happy New Year.